Yako. Uko wewe tu na Baba yako ambaye ni Mungu wa mbinguni. Uko wewe na Mungu, mko wawili peke yenu. Kila mtu yuko na Mungu peke yake, peke yake, peke yake. Alele, unaweza kufanya e Baba maishani mwetu, maishani mwangu unaweza zaidi ya yale ninayoomba Baba. Wakati mwingine sijui kuomba sawa sawa, wakati mwingine siwezi kupanga hoja ikaeleweka, wakati mwingine nalia tu, siwezi kusema hoja ya maana, lakini wewe ni Baba, unaweza kutafsiri machozi yangu, naweza kuelewa Yesu. Ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninaanguka mbele yako, nasogea mbele zako, natembea katika roho, nakwenda mpaka mahali pa baba yangu, nakwenda mpaka mahali alipo baba yangu. E Baba yo, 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 yo. Unaweza Yesu kufanya, najua waweza. Ulimwambia yule mkoma aliyekuomba, alisema ukitaka waweza kunitakasa, na wewe ukamwambia ninataka, takasika. Nami najua jioni ya leo, ikiwa tumepata neema machoni pako, ikiwa tumepata kibali machoni pako, tutoe rika ndarabo shandarababa rekerebo shandarabo rindaraba yeterebe shanda. E Baba yo, unaweza ikiwa tumepata neema machoni pako Bwana. Hata Musa alikwambia ikiwa amepata neema machoni pako, anakuomba usikie maombi yake aliyoomba kwa ajili ya wana wa Israeli pale walipokukosea ukataka kufuta kumbukumbu lao duniani. Musa akaomba ikiwa amepata neema machoni pako, anaomba usiwafute Israeli, kwa sababu kama ungewafuta adui ambao waliuona mkono wako mkubwa Misri, wanaweza wakasema Mungu aliwatoa Misri, kumbe alikuwa tu anawaleta waue jangwani. Jina lako lisingetukuzwa, jina lako lisingeinuliwa, jina lako lisingesifiwa, jina lako lisingejulikana. Basi e Bwana, jioni ya leo, ikiwa tumepata kibali machoni pako, ikiwa tumepata neema.
Tuhojiana. Kumbushe Bwana, kumbushe Bwana, kumbushe Bwana, kumbushe Baba, kumbushe Baba, kumbushe Baba. Rekerebeshandarabababa, rikandarabashandaraba, ramanamasayamandalaba, rikamandarabashandaraba. Ya.
Mungu wa utukufu, Mungu wa neema, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana. Rekerebo shandarabo rapopopopo rikamandarabo rekerebeshando. Nakuita Bwana kwa ajili ya maisha yangu, nakuita Yawe kwa ajili ya familia yangu, nakuita Baba. Rekenderebeshandarabo rapopopopo rimanabasayamando rikanabasayamandarabe rikandarabo rekerebeshando. Nakuita Baba yangu, nakuita Baba, nakuita Baba, nakuita Yesu, nakuita Mungu wangu, nakuita Baba yangu, nakuita Yawe. Ramana Mosaya Mandarabo Rapapapapo Rikandarabashaya. Katika jina la Yesu Kristo natangaza uwezo wako katikati ya mlima huu, natangaza uwezo wako, natangaza uwezo wako ya kwamba we mlima utayeyuka kama nta, utayeyuka kama nta, utayeyuka kama nta, hautabaki umesimama siku zote. Bwana atakuyeyusha kama nta. Bwana nakuondosha, Bwana nakuyeyusha, Bwana nakuyeyusha, Bwana nakuyeyusha, Bwana nakuyeyusha. Hakuna ngome isiyoanguka. Umejenga kama ngome, unadondoka, unaanguka, misingi yako inatikiswa, misingi yako inatikiswa, unadondoka mbele za Bwana, unadondoka, unadondoka, unadondoka mbele za Bwana, unadondoka mbele za Bwana, unadondoka. Rekerere shandarabo rapopopopopopopo ramana mosa yamando rikanda rabababababa rekerebe shandarabababa rapopopopopopo ramana mosa yamanderebe rikanda rabababa rakarabo shandarabo. Ndio Bwana, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tunaomba guse maisha yetu Bwana, gusa maisha ya watoto wako, gusa Baba, gusa Baba, gusa Mwenyezi Mungu, gusa Baba. Fanya jambo litokee, fanya jambo litokee, fanya jambo litokee. Rikaraboshanda, tuone udhihirisho wako Bwana, tuone udhihirisho. Rekerebeshando ramanamosa ya mandarabo rapapapapo rikandaraba. Tuone udhihirisho wa ahadi yako, tuone udhihirisho wa ahadi yako Bwana, tuone udhihirisho wa ahadi yako Bwana, tuone udhihirisho wa ahadi yako Bwana. Tunanyenyekea mbele zako, tunaomba udhihirisho wa ahadi yako Baba. Mungu tuponyaye, Mungu wa baraka, Mungu wa neema, Mungu wa ushindi. Rekerebe shandara baba baba. Wengine wanataja magari na farasi, wengine wanataja vile wanavyovitumainia, lakini sisi tunakutumaini wewe Bwana, sisi tunakutumaini wewe Bwana, sisi tunatumainia mkono wako, sisi tunatumainia fadhili zako, sisi tunatumainia mkono wako. Rekerebe shandara baba baba matora baba baba. Wakumbuke Bwana wenye magonjwa yasiyopona, wenye vita ambazo zimeanza kitambo, vita zisizokoma. E Bwana, wakumbuke jioni ya leo, wakumbuke jioni ya leo, wakumbuke Bwana, wakumbuke Baba, wakumbuke, kumbuke mama yule, kumbuke e Bwana katika vita yake ya kitambo. Rekerebeshando ramanamosayamanda. Let the battle come to an end. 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 Let the Rikandarabashandarabababa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa baraka, Mungu wa neema, wewe ni Baba yetu, Mungu wa upendo, unayetuwazia mema, unayetutakia mema, unataka tuwe na furaha, unataka tuwe na uzima, tuwe na amani. E Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, tunanyenyekea Mungu tukiuliza msaada wako, tunanyenyekea Baba tukiuliza
Asifiwe. Naomba tuketi. Tufungue kitabu cha Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 16. Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 16. Maombi yetu tutaenda kuomba kwenye hilo eneo. Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 16. Maandiko matakatifu yanasema, basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo, Amen. Nitarudia tena. Anasema basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda kuomba kupitia andiko hili, kwa sababu ukiangalia katika mstari wa 15 utaona kuna namna ambavyo Mungu alikuwa anazungumza kabla hajazungumza mambo ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna dhambi iliyokuwepo ambayo ilikuwa inawasumbua. Hebu tuanzie mstari wa uone hii habari 12, tunaweza tukaanza hata 12. Maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyeki na jeraha yako ni kubwa. Hapana mtu wa kukutetea. Kwa jeraha yako huna dawa ziponyazo. Wote wakupendao wamekusahau, wamekutafutia hawakutafuti. Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya uovu wako. Naona hicho anachozungumza, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka, mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hakuna uhusiano wa maneno haya na hili 16. Amen. Maanake ni kitu gani ambacho unakipata hapo? Kama vile ambavyo wiki ya kwanza tuliweza kushughulikia dhambi, ghafla tukajikuta tumeingia kwenye baraka ya Bwana. Amen. Maanake hawa watu na wao kuna namna dhambi zao zilikuwa zimekuzwa, majeraha yao yalikuwa yaponyeki ndani yao. Amen. Lakini Mungu akaachilia ujumbe juu yao ya kwamba hivi ndivyo ninavyowaona nyinyi. Lakini wakachukua majukumu ya kukaa mbele za Mungu, wakatengeneza zile dhambi zao zikafanya nini? Zikafutwa. Amen. Sasa ndipo sasa naanza kuwapa neno la ushindi juu ya dhambi na namna ambavyo maadui ambao walikuwa wanakupiga kwa sababu ya dhambi zilizokuwa ndani yako. Maanake sasa naanza kukutangazia ushindi. Amen. Kwa hiyo tutakachoenda kukiomba ni kupokea nguvu ya ushindi dhidi ya dhambi. Kwa nini anatuambia basi? Neno basi si kama kwamba, yani ni kutuonesha hiki ambacho mlikuwa yale maombi juu ya dhambi, maanake zimefutika, nimeziondoa. Yale majeraha yaliyokuwa kisababishi cha dhambi yameondoka kwenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa andiko hili ni la ushindi, kuipokea nguvu ya ushindi dhidi ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Nikijizungumzia mimi, kuna vitu ambavyo wiki ile, lakini naona ushindi juu ya kila eneo. Nadhani kila mmoja hapa ana ushuhuda wake. Amen. Kwa sasa tunaenda kuipokea hii nguvu ya kwamba itakuwa ni jumla kwenye yale maeneo niliyokuwa nikiteseka, ambayo yalikuwa kama dhambi uovu, dhambi uasi, dhambi makosa. Amen. Yaliyokuwa yamefungamana na mimi, manake naweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunaenda kuomba maombi ya kuipokea hii nguvu na kuweza kusema kwamba wale ambao walikuwa wanakula mimi, wananila mimi, wataliwa na wao. Na Bwana atawafanya kuwa nini? Mawindo. Hawezi kuwafanya kuwa mawindo ikiwa bado kuna vitu viko ndani yako ambavyo vinakusumbua. Lakini baada ya kumepokea nguvu ya nini? Ya ushindi juu ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yako maandiko mengi ambayo yanaweza kutupa kuonesha. Mfano tukisoma Ezekieli 3:21 ambaye amepata anaweza kusoma. Ezekiel 3:21. Haya ni maandiko ya ushindi dhidi ya dhambi.
Anasema
Ndiyo. Bali.
bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi tena, ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako.
Yes. Amen. Unaona andiko hilo? Manake kama Mungu aliweza kuliachilia akaweka maonyo juu ya dhambi, na sisi watakatifu wenye haki tukayakubali maonyo yake, manake anatupa sasa uhakika wa kuweza kuishi bila kuteswa na ile dhambi tena. Kama ndani yangu kulikuwa na kawivuwivu. Amen. Nadhani kila mtu alikuwa na eneo lake kulingana na ile wa Galatia. Nadhani ile haikutoka, haikwenda bure. Kuna mtu ilienda na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwenye ile eneo kuna kitu nilichomoka nacho nika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kama bado hujaona, unabidi ujitafute mpaka tunamaliza maombi haya. Bado tunaendelea, ni ushindi juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usitoke kwenye huu mfungo kukawa bado kuna dhambi ambayo inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni andiko ambalo linatuonyesha nini? Ushindi. Amen. Lakini tukiangalia katika Agano Jipya kuna waraka wa kwanza wa Yohana 3:6, tunaijua hilo kwamba aliyezaliwa na Mungu atende nini? Dhambi, kwa kuwa uzao wake watokana na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kuipokea nguvu ya ushindi dhidi ya dhambi. Naomba tusimame tuweze kuomba. Kwa hiyo tutaanza kuomba kwa habari ya nguvu ya ushindi juu ya kila dhambi ambazo zilikuwa zinatutesa. Haleluya. Ya kwamba Bwana ameyasikia maombi yetu. Sasa ili na sisi sasa, unajua Mungu anaweza kaachilia alafu ushindi ndani yako kwenye mfahamu wako, mtazamo wako ambao unaendelea kuishi, ukajikuta bado ni kama umeendelea kuwa katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani tunaposema hakuna vile ambavyo nasema Biblia kwamba tukisema hatujatenda dhambi tunajidanganya. Tusiliseme tukiwa mbele za adui. Sijui inawezekana unanielewa. Usiseme hilo neno kwamba tukisema kwamba hatujatenda dhambi tutajidanganya. Usiliseme mbele ya adui shetani. Liseme ukiwa mbele za Mungu na mimina roho yako ukiwa unaomba toba. Lakini unapokuwa katika maisha yako useme mimi ni mshindi dhidi ya dhambi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii ndiyo nguvu ya ushindi dhidi ya nini? Ya dhambi. Yaani ukiwa katikati ya maisha yako unatafuta biashara unafanya, Uishi kama Yohana, waraka wa Yohana ya kwamba aliyezaliwa na Mungu nini? Hatendi dhambi. Lakini utakapokuja mbele za Mungu unajua kuna vitu unaweza ukafanya makosa. Sasa hiyo ndio unapokuja kusema ni kweli Mungu. Tukisema hatutendi dhambi twajidanganya. Nikisema sitendi dhambi najidanganya mbele za Mungu, sio mbele ya adui. Bwana Yesu sio mbele ya watu wako ambao wanakujua useme ni kweli Bwana. Haleluya. Hayo maneno ni ya kuyasema ukiwa chumbani private, katika chumba chako na Mungu. Ila ukiwa huku unasema mimi ni mshindi dhidi ya dhambi. Haleluya. Maanake hii nguvu itakubeba, itakuwa inakusaidia na yale maagano ambayo tumekuwa tuliyatamka. Haleluya. Na lenyewe linakuja linasimama. Iko nguvu ya kushinda ambayo juu ya dhambi, halafu liko agano. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuweze kuanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tuliye hai, tunasogea kwako tena jioni ya leo, e Bwana. Tunaipokea nguvu ya ushindi dhidi ya dhambi zote. Yako mambo mengi ambayo ndani yetu, e Mungu, yalikuwa yanatutesa. Ziko dhambi mbalimbali ambazo Bwana zilikuwa zinatutesa. Lakini jioni ya leo, e Bwana, kama ulivyosema ya kwamba kaeni mahali hapo, ya kwamba ndipo atakapoachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nasi e Bwana tunanyenyekea kwako jioni ya leo, tunapaza sauti zetu, tunapaza sauti zetu, tunaomba e Bwana, tunaomba e Bwana, ile nguvu ya ushindi, ile nguvu ya ushindi iliyozaliwa pale msalabani, pale Goligota, pale Goligota, siku ile ambayo ulikata roho na ukafa na ukafufuka, Bwana Yesu, ndiye ambaye uliachilia nguvu ya ushindi dhidi ya dhambi zote katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya dhambi iliyokuwa imekamata maisha yangu, kila aina ya uovu ambao ulikuwa umefungamana na damu yangu katika ukoo wetu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaipokea nguvu ya msalaba, ninaipokea nguvu ya msalaba dhidi ya dhambi ambayo Bwana ulifia pale msalabani, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Muombe Bwana akupe hiyo nguvu, iamini katika maneno yako. Kwa imani twafahamu, kwa imani twafahamu, kwa imani twafahamu, kwa imani twapokea, kwa imani twapokea. Pokea ushindi, pokea hiyo nguvu ya ushindi, tuipokee nguvu ya ushindi. Baba, tunapaza sauti zetu, Baba, tunapaza sauti zetu jioni ya leo, tunakusihi Bwana, ile ushindi ulioachilia dhidi ya dhambi pale msalabani, ya kwamba tupate kuwa washindi, tusiwe watumwa tena katika dhambi, tusiwe watumwa tena e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, ninaipokea hiyo nguvu, ninaipokea hiyo nguvu, ninaipokea hiyo nguvu katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninaipokea hiyo nguvu, ninaipokea hiyo nguvu, ninaipokea hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ninaipokea hiyo nguvu, ninaipokea hiyo nguvu dhidi ya dhambi, dhidi ya dhambi, dhidi ya uovu, dhidi ya uasi, kila namna yoyote ile, kila namna ya mawazo yanayokuwa yakinijia yakitaka kunipeleka kwenye dhambi ili niwe mtumwa wa dhambi. Oh, ninaipokea nguvu ya Bwana. Sema ninaipokea nguvu ya Bwana. Sema ninaipokea nguvu ya Bwana. Ninaipokea katika mawazo yangu, ikiwa nilikuwa natekewa katika mawazo, ikiwa nilikuwa natekewa katika maneno. Oh, yamkini ulikuwa unatekewa katika maneno. Oh, adui alikuwa akipita kwenye maneno, alikuwa akipita kwenye maneno. Mwambie Bwana, weke nguvu ya lijamu kwenye kinywa chako ili usimame imara, ili usimame imara katika wokovu wako, katika utakatifu wako. Oh, na mtakatifu azidi kujitakasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninanyenyekea kwako, ninaipokea nguvu ya ushindi, nguvu ya ushindi, nguvu ya ushindi, nguvu ya ushindi dhidi ya dhambi zote, dhidi ya dhambi zote zilizokuwa zimesimama mbele yangu, zilikuwa zikinitesa, zikisimama Bwana, zikiniangalia kila wakati, oh, zikitafuta namna ya kunideceive katika jina la Yesu Kristo, to be deceived of the sin in the name of Jesus Christ I pray. Katika damu ya Yesu Goligota, alishinda Goligota. Baba, tuunganishe na ushindi wako, tuunganishe jioni ya leo na ushindi wako pale Goligota. Tuunganishe, jiunganishe na ushindi wa Goligota. Jiunganishe, jiunganishe kwa imani, jiunganishe kwa imani, jiunganishe kwa imani, jiunganishe kwa imani, kwa imani, kwa imani twapokea, kwa imani twafahamu, kwa imani twapokea, twapokea nguvu ya ushindi tukijiungamanisha na nguvu ya msalaba. Ushindi aliotangaza Bwana Yesu, aliutangaza pale msalabani, aliutangaza pale msalabani, aliutangaza pale msalabani. Ninaipokea hiyo nguvu, ninaipokea hiyo nguvu, ninaipokea hiyo nguvu, ninaipokea hiyo nguvu, ninaipokea hiyo nguvu katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo ninaipokea, ninaipokea, ninaipokea nguvu ya ushindi. Ninajiunganisha kwenye msalaba, kwenye msalaba, kama wale watu walipokuwa wakitazama yule nyoka wa shaba wakawa wanapona, wanapata ushindi. Ndivyo utazame msalaba, itazame Goligota, utazame Goligota, msalaba, msalaba, msalaba ndio asili ya nguvu zetu, ndio asili ya ushindi wetu, ndio asili ya nguvu zetu, ndio asili ya nguvu zetu. Hakuna mahali pengine ambapo ushindi wetu ulipatikana. Ulipatikana pale Goligota, haukupatikana pahali pengine, haukupatikana hekaluni, ulipatikana Goligota, ulipatikana Goligota, Goligota, Goligota. Ndio maana anasema ya kwamba Kalvari alinitwaa, Kalvari aliniita Kalvari, ili aniingize kwenye mfumo wa ushindi, aniingize kwenye ushindi. Oh, sisi ni washindi, sisi tu washinde, oh, tuwashinde, tuwashinde, na tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda na zaidi ya kushinda. Sisi tuwashinde, tunashinda na zaidi ya kushinda, lakini tunashinda pale Goligota kwa kuiamini na kujiungamanisha na ule ushindi uliotajwa pale msalabani, pale msalabani, pale msalabani, pale msalabani, pale msalabani, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaipokea nguvu hii, ninaipokea nguvu hii, ninaupokea ushindi huu, ninaupokea ushindi huu katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mahali ambapo nilikuwa nakwama, mahali ambapo nilikuwa nasumbuliwa, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninaipokea hiyo nguvu, ninaipokea hiyo nguvu katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Najiunganisha na moto wako, najiunganisha na moto wako, moto wako, moto wako, najiunganisha na nguvu yako iliyozaliwa pale msalabani. Asili ya nguvu yetu, asili ya nguvu yetu ya ushindi ni katika msalaba, ni katika msalaba, msalaba wa Kristo, msalaba wa Kristo, msalaba wa Kristo. Nasi Bwana tunakuita Bwana, tunakuita Yesu Kristo, wewe uliyeshinda. Wewe ukasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo wanangu, kwa kuwa niliushinda ulimwengu, nanyi mtashinda. Nasi tunaupokea Bwana, tunapokea ushindi, tunapokea ushindi. Hilo tangazo lililotangazwa, Yesu Kristo alitangaza, alitangaza kwetu ya kwamba uko ushindi. Alitupa uhakika wa kushinda, alitupa uhakika wa kushinda. Kayabatarama katika jina la Yesu. Karamandarabaka rakamandarabashata randabakayatarama yekandarabaterebo rakandayakaraba idebokosakaraba katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Pokea ushindi, pokea ushindi. Oh, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza, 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 tangaza ushindi. Mahali unajua ni wapi, mahali hapo unapajua, mahali palipokuwa ndo udhaifu wako, na unatekewa mahali hapo, ikiwa ilikuwa kwenye maneno, ikiwa katika kuzungumza, katika ulimi wako, katika kutembea, katika mikono yako, oh, miguu yako, yamkini kuna namna ili tunakimbilia uovu. Oh, mwambie Bwana ushindi kwenye hilo eneo, ushindi. Tangaza ushindi, tangaza ushindi. Ninatangaza leo juu ya kila maeneo niliyokuwa nimekwama. Oh, ninasimama tena kama simba jike ambaye Bwana anatafuta mawindo yake. Naambia Mungu, ninasimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa hasira ya Roho Mtakatifu, kutafuta ushindi, kutafuta ushindi, kutafuta ushindi. Oh, kila mtu ang'ang'ane. Yabesi alimng'ang'ania Bwana, alimlingana Bwana Leo. Oh, mwambie sitoki, sikuachii, sikuachii mpaka umenipa nguvu, mpaka umenipa nguvu dhidi ya dhambi zote zilizokuwa zikitesa maisha yangu, zilikamata maisha yangu, zilikamata maisha yangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mng'ang'anie Bwana jioni ya leo, mng'ang'anie Bwana. Heri kung'ang'ania Bwana, ni heri mng'ang'anie Bwana kwenye msalaba, kwenye msalaba, kwenye msalaba, maana ndiko nguvu zilikozaliwa, zimezaliwa hapo, zimezaliwa hapo, zimezaliwa hapo, zimezaliwa hapo, eva yakayama, zimezaliwa hapo kwenye msalaba. Endarabashakarana rinaboshikatara rekeyendere maria ikatere mandayata izarade kadamande ikatayana maraba, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ninaipokea Bwana, ninapokea ushindi, ninapokea ushindi, ninapokea ushindi, ninapokea ushindi. Oh, usiache kuomba, omba, ninapokea ushindi, tangaza ushindi. Unayajua maisha yako, yale maisha ya sirini, tunayajua yale maisha ya sirini. Ukiwa ni sirini huko, tangaza ushindi. Ikiwa ni sirini, maisha ya sirini, maisha ya sirini, tangaza, tangaza, muombe Bwana nguvu yake aliyeachilia pale msalabani. Tunasema ya kwamba msalaba ni asili ya mema, ni asili ya nguvu, ni asili ya uweza, ni asili ya uwezesho. Anakuvika nguvu, anakuvika ushindi, anakuvika ushindi, anakuvika ushindi, anakuvika ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baada ya kupokea ushindi, sasa unaweza ukatangaza juu ya wale waadui waliokuwa wakikula ya kwamba wataliwa, na uweze kusimama sasa kwa neno la Bwana sawa sawa na Yeremia 30:16 ya kwamba basi watu wote waliokuwa wanalila, waliokuwa wanakula vyakula, waliokuwa wanakula maisha yangu, waliokuwa wanatafuna maisha yangu, wanatafuna maisha uzima wangu, wanatafuna afya yangu, wanatafuna afya yangu, watangazie sasa, waambie ni saa ya kuliwa, maana Bwana amenipa ushindi, amenipa ushindi, amenipa ushindi. Uko ushindi nimeupata kwenye msalaba, uko ushindi nimeupata kwenye msalaba. Watangazie, watangazie, tangazie, watangazie, watangazie, watangazie wale waliokuwa kila nafsi yako, wa kila uchumi wako, wa kila maisha yako, watangazie sasa, watangazie sasa. Baba wa mbinguni amekusudia kuwafanya kuwa mawindo yako, kuwafanya kuwa mawindo yako, wafanye kuwa mawindo, wafanye kuwa mawindo. Ninakamata kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya ushindi wa msalaba, wa msalaba, wa msalaba. Oh, zunguka, jidai, jidai, wazunguke, zunguka, zunguka pande zote za kulia, enea upande wako wa kulia, enea upande wako wa kushoto, enea upande wako wa mbele, enea upande wako wa nyuma, ukiwatangazia wale waliokulao, wakulao wataliwa, wakulao wataliwa, waambie wataliwa. Ninawatangazia kuliwa, unaliwa kwa jina la Yesu. Ninawatangazia jioni ya leo, baada ya kupokea ushindi, ushindi, ushindi kwa Baba. Oh, nimejipatia ushindi kwa Baba. Jeuri yangu ni Yesu Kristo, jeuri yangu ni Yesu Kristo. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, wengine wanataja majumba yao, wanainua majumba yao wakiwa ndio fahari yao, lakini mimi jioni ya leo fahari yangu ni Yesu tu, fahari yangu ni Yesu tu, ambaye amenishindania, amenishindania, amenishindia, amenishindia dhidi ya dhambi, amenishindia dhidi ya maisha ya uovu. Oh, amenishindia huyu Mwokozi, amenishindia, amenishindia, amenishindia Yesu, amenishindia maisha haya, amenishindia kwenye maisha haya. Sikuwa namna hii jana, tumekumbuka mahali tulipotoka, namna tulivyotolewa huko, akatujia kwa upole, akatuita kwa upole, akanifia mimi, akanifia mimi, akanifia mimi, akaniita mimi kwa upole, kwa upole, akisema mwanangu, akiniita mwanangu, njoo katika ufalme uko Ushindi kwenye ufalme. Oh, njoo ujitie nira yangu, nami nikaitii ile sauti, ile amri yake, nikaenda kwa upole wake na upendo wake alioonyesha kwangu, akaachilia ndani yangu furaha ambayo sikuwa nimewahi kuipata, akaachilia amani ndani yangu ambayo sikuwahi kuipata. Oh, hata wewe unajua, hata wewe unajua, huyo ndiye mwanaume Yesu ambaye anatupa kushinda. Oh, sasa watangazie wale waliokuwa wakitafuna maisha yako, watangazie, watangazie, watangazie jioni ya leo, watangazie ya kwamba Bwana anawateka nyara, Bwana awateke nyara, Bwana awateke nyara, Bwana awateke, Bwana awateke. Watatekwa, watakuwa mawindo, watakuwa mawindo, wanafanyika kuwa mawindo, wafanye kuwa mawindo jioni ya leo, wafanye kuwa mawindo, wafanye kuwa mawindo, wafanye kuwa mawindo, ninawafanya kuwa mawindo jioni ya leo, jioni ya leo, baada ya kupokea ushindi, baada ya kupokea ushindi, baada ya kupokea ushindi, ninawafanya kuwa mawindo, kuwa mawindo, kuwa mawindo, kuwa mawindo, kuwa mawindo. Pambana, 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 kuwa mawindo, kuwa mawindo, kuwa mawindo, kuwa mawindo katika jina la Yesu. Oh, Biblia inasema afanye kazi kwa ulegevu, ya kwamba hata kuomba kwa ulegevu ni kuifanya kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu ninasimama, ninasimama kwenye kiti cha enzi, ninasimama juu ya mnara kama Habakuki, namna ambavyo alisimama juu ya mnara akasema, nitamwangalia Bwana namna atakavyojibu kwa habari ya kuomba kwangu, nami ninasimama juu ya mnara, nguzo ya Bwana, mnara wa roho, mnara wa roho, tena una nguvu, tena una ushindi, tena una uzima, tena una uhakika. Ninasimama juu ya mnara huo, na wewe waweza ukasimama kwenye mnara ambao ndio msalaba, ambao ndio msalaba, ambao tuna ushindi ndani yake. Oh, uweze kutangaza, uweze kutangaza. Ukiwa juu mlimani unamwona adui anapotokea. Ukipandishwa juu katika roho, maana unapoomba unapanda, you ascend in the realm of the spirit, una ascend, una ascend, unapaa, unapaa kama tai, kama tai. Je, tunapaa kama tai ili kuwatazama maadui zetu tokea mbali kwa jicho la tai, kuwatazama maadui zetu waliko na kuweza kuwafanya kuwa mawindo. Tunawafanya kuwa mawindo, tunawafanya kuwa mawindo, tunawafanya kuwa mawindo, tunawafanya kuwa mawindo. Fyeka kwa jina la Yesu, fyeka kwa jina la Yesu, kwa upanga wa Roho. Shika upanga wa Roho, shika upanga wa Roho, shika upanga wa Roho, ukiwa katika nguzo ya mnara, ukiwa katika nguzo ya mnara katika Roho. Oh, unamuona adui anapotokea, unakuwa Daudi anayemkata Sauli, anayemkata Sauli Goliati. Fyeka kichwa chake, fyeka kichwa chake kwa kombeo, kwa kombeo, unamfanya kuwa mawindo, mfanye kuwa mawindo adui yako aliyekutesa kuwa mawindo, kuwa mawindo. Jioni ya leo anafanyika kuwa mawindo. Ninamuwinda, ninaiwinda roho yake kama alivyokuwa akiwinda maisha yangu, na kibao kimegeuzwa. Oh, Mungu amegeuza kibao leo, Mungu amegeuza kibao. Ni wewe unayemuwinda, tumuwinde, tumuwinde, winda roho yake, winda nafsi yake, winda uchumi wake, aliyekuwa zile nguzo, kile kiburi kilichokuwa kinamsimamisha, ninasimama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamfanya kuwa mawindo, namgeukia, namgeukia, namgeukia. Bwana akasema ya kwamba mlivyozunguka zunguka milima hii yatosha wanangu, mlivyozunguka zunguka yatosha, yatosha, mlivyoizunguka Seiri yatosha, mmezunguka, mmefanya mark time, mark time kila siku, lakini jioni ya leo Bwana anakutaka ugeukie kaskazini, ndipo kwenye uelekeo wako, ndipo penye mema yako, ndipo kwenye kijani kibichi alipokukusudia Bwana. Ile njia ukiona unapita katika njia hiyo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Leo ninapokea ushindi, ninapokea ushindi dhidi ya adui zangu, dhidi ya adui zangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba, ninakushukuru Bwana. Mtukuze Mungu kwa ajili ya ushindi. Mtukuze Mungu, sio kwamba tunamaliza maombi, ni kumtukuza tu kwa ajili ya ushindi. Pale msalabani, kazi ya msalaba sio bure. Hakuifanya bure msalabani, hakufanya. Ungejua Kama nilivyobeba. Oh, mtukuze Bwana kwa kupigia makofi. Mshukuru Mungu juu ya ushindi. Ila kata. Oh, katika jina la Yesu. Endelea, endelea, ni ushindi wako. Ni namna ya kupokea tena ushindi wako kwenye maisha yako. Mfumo wa maisha yangu ukae kiushindi, ushindi katika kila eneo, ushindi, ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunapiga makofi ya ushindi, ikawa ni ishara ya kupokea ushindi wako uliotangaza pale msalabani. Ulisema imekwisha, tetelestai, tetelestai, ya kwamba imekwisha, kwa Kigiriki ya kwamba imekwisha, tetelestai, ya kwamba imekwisha, ya kwamba imekwisha. Ameachilia ushindi, amemimina ushindi, amemimina ushindi, alimimina ushindi, alimimina ushindi, alimimina ushindi, alimimina ushindi msalabani, msalabani, alimimina ushindi. Mpigie Yesu kwa ushindi huo. Ukiwa unajiunganisha na ushindi, ukiwa unajiunganisha na ushindi dhidi ya kila dhambi, dhidi ya kila uovu, uovu wa familia, uovu wa baba zetu, uovu wa babu zetu, uovu wa miungu yetu, oh, katika familia yetu, katika kabila langu. Unajua kabila lako namna wanavyotenda, unaelewa kabisa ni watu wa matambiko, lakini Bwana amekuchomoa huko, amekupa ushindi pale msalabani. Ongeza tena, mshangilie ukiwa unapokea ushindi. Oh Baba, katika kabila langu najua kabisa kabila langu, najua kabisa Bwana ukoo wangu, ninaujua ukoo wangu, oh, ninaujua, ninaujua kabisa, lakini Bwana umenitoa huko, umenipa ushindi juu ya yale yanayowatesa wengine. Unajua kabisa yako yanayowatesa wengine, lakini wewe umeshinda katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninakutukuza, ninakutukuza, ninakushangilia, ninakushangilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba, asante Baba, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusome Ezekieli sura ya 34 ule mstari wa 26 hadi 31. Tusome mahali hapo tena, kuna vitu tuende tukajibarikie kwa Bwana kwa baada ya kupokea ushindi, baada ya kupokea ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya ushindi wako kwenye maisha yangu. Sitakuwa mtumwa wa dhambi tena, hakuna dhambi itakayonisumbua tena. Haleluya, haleluya, katika damu ya Yesu. Tumefika wote hapo Ezekieli 34 ule mstari wa 26 hadi 31. 26 hadi 31. Biblia inasema hivi. Sasa tunaenda kujibarikia kwa Bwana, kujitamkia baraka. Amen. Ziko baraka nyingi hapa zimetajwa. Kuna manyunyu yametajwa hapo. Amen. Haleluya. Hebu tusome wote hapo. Nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka. Maana anatuambia mahali popote tutakapokuwa. Amen. Hapo tunajiweka sisi sasa, unajiweka wewe. Ezekiel 34 mstari wa 26. Haleluya, haleluya. Haleluya tena. Biblia inasema nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama umeipokea baraka ya Bwana, sasa ile baraka ya Bwana inakugeuza wewe mwenyewe ndio unakuwa baraka. Maana yake kila anayekuona anaona amepokea baraka. Kwa hiyo tunaenda kama tulivyopokea baraka ya Bwana, tunaenda kujitamkia kwamba mimi ni baraka. Kila nitakapoingia waone, wasione laana, wasione ni mzigo, waone ni baraka ambayo ni Yusufu ameingia kwenye nyumba ya Potifa. Amen. Mambo yote yakabadilika na akapewa kila kitu yeye wasimamie. Kwa nini? Baraka ya Bwana ilikuwa juu yake na akafanyika yeye kuwa nini? Mwenyewe akawa baraka. Haleluya. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo tutaenda kujitamkia. Amen. Ya kwamba mimi ni nini? Ni baraka. Ni kweli iko baraka ya Bwana imeshaachiliwa. Sasa Mungu anapozidi kuiachilia inazidi kunitengeneza.
Amen. Hatua kwa hatua inanifanya sasa mimi tena nageuka kwa nini? Baraka. Maanake Yusufu alipofika kwenye nyumba ya Potifa akawa baraka. Amen. Amen. Nitakuwa naenda nataja tutakachokuwa tukikiombea. Amen. Nisome yote. Amen. Ehe. Kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake. Amen. Kwa wakati wake yatakuwako manyunyu ya baraka. Amen. Mstari wa 27, na mti wa kondeni utazaa matunda yake. Manake mti ni kile ambacho kazi ya mikono yako, utazaa matunda yake kwa wakati wake. Ni kama mti uliopandwa kando kando ya nini? Ya mito, ambayo jani lake halitanyauka wakati wa kiangazi au wakati wa hali yoyote. Jani lake litakuwa limefanya nini? Limestawi tu. Haleluya. Manake ndivyo ambavyo kazi yangu, manake unajitamkia kwenye kazi yako itakuwa kama iliyopandwa kando kando ya nini? Ya mito ya maji. Mizizi yake ikienea. Haleluya. Kwa tutaenda kujitamkia hilo. Lakini pia anasema nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Amen. Nitakapovunja vifungo vya kongwa lao ambalo ameshakwisha kuvunja. Haleluya. Amen. Lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. 28. Hawatakuwa mateka ya makafiri kama ambavyo anatusema. Amen. Hatutakuwa mateka tena wa makafiri tena. Amen. Wala wanyama wala nchi hawatatawala, bali watakaa salama salimini. Tutakaa salama salimini. Yaani kuna salimini, yani ulinzi umezidishwa, yani umekuwa zaidi salimini. Amen. Wala hapana mtu atakayewatia hofu. Nami nitawainulia mche uwe sifa njema, wala hawataangamizwa kwa njaa katika nchi yao. Katika familia yangu hakutakuwa na njaa tena. Amen. Wala hawatachukua tena aibu ya makafiri. Nao watajua ya kuwa mimi Bwana Mungu wao ni pamoja nao. Amen. Na ya kuwa wao nyumba ya Israeli ni watu wangu, asema Bwana Mungu. 31. Na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, na wanadamu na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda kujitamkia kimoja baada ya kingine. Amen. Tusimame tuanze kujitamkia. Amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuliye hai. Tutaanza na kile cha kwanza, kujitamkia ya kwamba wewe uwe baraka. Baada ya kuipokea baraka ya Bwana, ya kwamba ufanyike kuwa baraka mahali popote mtakapoingia. Oh, watakuwa wakiona ni baraka. Wasione ya kwamba huu ni mzigo umeingia katika nyumba hii au nimeenda kwenye mtaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuliye hai, ninaufungua moyo wangu e Bwana, kama vile ambavyo umemimina manyunyu ya baraka, kama ulivyoachilia ndani yangu e Bwana, kama wiki iliyopita e Bwana, kwa matamko ya kuhani alitamka matamko, unayakumbuka matamko aliyotamka kuhani juu yako. Sasa geuza yale matamko, uwe baraka, uwe hiyo baraka, uwe hiyo baraka. Nami e Bwana, kwa jina la Bwana Mungu aliye hai, Bwana mwema, Bwana wa majeshi, Bwana unishindiaye, Bwana uliyetukuka, Bwana uliye mwema, Bwana unayenifadhili, Bwana uliyening'arizia nuru ya uso wako, Bwana unayenifadhili. Oh, ninaitamka ile baraka ulioweza kuiachilia na kwa matamko ya kuhani na madhabahu yako, nikajiunganisha nami e Bwana, ninageuka kuwa baraka. Oh, mwambie nageuka Kwa baraka, nageuka kwa baraka. Oh, nageuka kwa baraka. Oh, jiombee kwa baraka, jiombee kwa baraka, usije ukawa mzigo mahali utakapoenda. Oh, wanasema mbuzi hula urefu wa kamba yake. Vile unavyojitamkia, vile unavyotafuta katika roho, na unaweza ukajibarikia hata kwa kusema mimi ni baraka tu. Ukiwa umekosa maneno ya kusema ya kwamba mimi ni baraka tu, nitakuwa baraka, nitakuwa baraka, sitakuwa laana, sitakuwa mzigo, sitakuwa kituko, sitakuwa kituko kwenye maisha yangu, sitakuwa kituko kwa jamii yangu, sitakuwa mtu wa kawaida. Oh, unakataa, unaweza kataa, ninakataa, ninakataa, oh, ninakataa yale maneno waliyoyanena. Oh, wakaifuta, wakaifunika baraka yako maneno waliyatamka mpaka ukajiona kweli wewe ni mtu uliyelaaniwa, ni mtu ambaye huna mbele wala nyuma, huna maana. Hayo yote unaweza kuyafuta kwa kusema mimi ni baraka, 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 mimi ni baraka. Oh, jina langu ni baraka, jina langu ni baraka, niingiako ni baraka, nitokapo ni baraka, kila mahali ni baraka, niende hapo kulia baraka, niende hapo kushoto baraka, niendako mbele ni baraka, nirudipo nyuma ni baraka. Jina langu baraka, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninajitamkia kwa baraka. Jitamkie kwa baraka, jitamkie kwa baraka, jitamkie kwa baraka. Ninajitamkia kwa baraka jioni ya leo, ninajitamkia kwa baraka, ninajitamkia kwa baraka katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo na familia yangu, kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji, kwa harufu ya manyunyu ya mvua, manyunyu ya baraka, ninatamka juu ya familia, juu ya familia yangu ninapotokea, juu ya baba yangu, juu ya mama yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mke wangu, juu ya baba yangu, kila mmoja anayenizunguka kwenye familia, ninapokaa, nilipopanga, nilipojenga, hawataniona kuwa kituko, wataniona ni baraka. Wataona baraka imeingia, baraka imeingia mjini, watasema baraka imeingia kwenye gari. Oh, ni vile unavyojitamkia. Oh, ukiwa unaenda kusafiri, umepanda bodaboda, umepanda bajaji, utasema baraka imepanda bajaji, baraka imepanda bodaboda, ulinzi uko dabodabo, ulinzi uko juu yangu, nami ninajitamkia kuwa baraka, sio laana tena. Ninatangua kila maneno ya laana, kila maneno ya matusi walioyatamka na yakanipata, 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 kwa sababu niliamini. Tazama, wanasema watu wale hawakuifika katika ile ahadi kwa sababu ya kutokuamini kwao, kwa sababu lile neno halikuchanganyikana na imani zao. Na wewe imani yako, neno hili lichanganyikane na imani yako katika Bwana Mungu wangu, katika Bwana Mungu wako, neno hili lichanganyikane na ile imani uliyonayo katika Mungu, ile imani uliyonayo katika Mungu, neno hili likawe hai. Tunaomba kupitia neno katika kitabu cha Ezekieli ile sura ya 34 na ule mstari wa 26, ninalipokea neno hili kuwa baraka yangu, kuwa maisha yangu, kuwa uzima wangu. Ninalipokea lichanganyike na imani niliyonayo katika Kristo Yesu. Ile imani uliyonayo katika Kristo Yesu ichanganyikane na neno hili. Ukisema mimi ni baraka, mimi ni baraka, nitazame baraka, nitazame baraka, nita multiply, I will multiply, I will multiply, I will multiply. Oh, I refuse to be a mere man. I refuse to be a mere man. Ninakataa kuwa mtu wa kawaida. Oh, ninagoma, ninagoma, sema hapana. Niseme enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Ninakataa jioni ya leo katika maombi, katika mfungo wa siku 21, ninakataa. Nitakapotoka katika maombi haya, nitatoka nikiwa giant, nitakuwa nimetoka nikiwa giant, giant katika roho, giant katika kila eneo, kwa kuwa mimi Bwana amenifanya kuwa baraka, amenifanya kuwa baraka, amenifanya kuwa baraka. Iyekete bayanda katika jina la Yesu. Sijajua kama kuna mtu anaelewa kila ambacho Bwana anatufanyia katika maombi ya siku 21 katika jina la Yesu. Ni kitendo kwa cha kujiconnect, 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 kujiconnect. Ziko yako manyunyu Baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaenda kutamkia kazi za mikono yetu ya kwamba itazaa mazao yake kwa wakati. Oh, tamka kwenye kazi ya mikono yako itazaa mazao yake kwa wakati, kwa wakati. Nikipanda nitavuna 1 30, nitavuna 1 60, nitavuna 1 100, nitavuna kazi ya mikono yangu. Oh, unaweza kuionyesha mikono yako, kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu. Oh, wengine ni kama ilikuwa imefubaa fubaa, lakini yako mafuta ya Roho Mtakatifu anayesafisha mikono. Tamka juu ya kazi ya mikono yako, tangaza ya mikono yako kwa mafuta, chovya ndani ya mafuta ya Roho Mtakatifu, yako mafuta ya baraka, yako mafuta ya baraka ambayo Bwana ameamua kuyamimina katika maombi haya ya siku 21. Yako tayari, chupa alikwisha kuimimina Bwana. Baraka kwenye mikono, baraka kwenye miguu, baraka kwenye kila eneo. Nitazaa, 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 nitazaa kwenye uchumi. Oh, nitazaa mikono yangu, kazi ya mikono yangu will multiply, itaongezeka na kuongezeka na itadumu, itadumu. Tamka, jitamkie, itadumu, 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 itadumu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yangu itazaa mazao yake kwa wakati wake, kwa wakati wake, kwa wakati wake. Kila wakati, wakati wa hali, wakati wa shwari, wakati wa giza, wakati wa giza, wakati wa ugumu. Wengine watalia ugumu, lakini kwangu Bwana, kwa kuwa amenipaka mafuta ya baraka, oh, kazi yangu itaenea, kazi yangu itazaa, itazaa, itazaa. Mwambie Bwana itazaa, jitamkie, jibarikie kwa Bwana, itazaa. Ni kazi ya mikono yangu itazaa, ikiwa ni kazi ya bodaboda itazaa, kazi ya kuuza unachokiuza itazaa, ni kazi ya ofisini, Bwana atakupa mafuta ya baraka ambayo utazidi kuongezeka, utaongezwa ngazi hadi ngazi, utapelekwa ngazi nyingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunasogea kwenye eneo la ardhi, ardhi itoe mazao yake katika jina la Yesu, katika nyumba, katika biashara, ardhi, ardhi kwa wale wanaolima, kwa wale wanaolima, ardhi isiwe laana juu yako. Biblia ikasema kwa Adamu, Biblia ikasema ya kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, lakini unaweza ukageuza ukasema ardhi imebarikiwa, itamkie ardhi imebarikiwa, ardhi imebarikiwa na kukanyaga ardhi umebarikiwa, umebarikiwa na Bwana. Oh, hutalikataa. Kuna watu unaweza kukaa mahali ardhi ikakukataa, udongo ukakukataa. Kwa nini? Kwa sababu ya matamko. Ardhi inapokea matamko, ardhi inapokea agano. Oh, ukishaweka agano na matamko, na hiyo ardhi inapokea, na wewe isemeshe ardhi, pokea neno la Bwana, pokea neno kuzaa, utazaa we ardhi, utazaa we ardhi. Nimepanda matembele, nimepanda mboga mboga, nimepanda kwenye nyumba yangu, nimepanda kwenye nyumba yangu. Bwana ibarikie ardhi, Bwana ibarikie ardhi, ibarikie ardhi yangu Bwana. Ninatamka baraka juu ya ardhi yangu, juu ya ardhi yangu, juu ya ardhi yangu, juu ya ardhi yangu. Utazama poza poza, utakataa mapoza poza, kataa kataa, kuzama poza poza. Ardhi yangu haitazama poza mapoza tena. Ninaitamkia baraka, kustawi tena, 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 juu ya ardhi yangu, juu ya ardhi yangu, juu ya ardhi wangu. Oh, kuna mahali umenunua kiwanja na hujanyanyua hata msingi, hujaweka hata tofali. Tamka, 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 nenda katika roho, nenda katika roho, sema ya kwamba nitajenga, nitajenga, nitajenga. Wale waliotamka, yamkini kuna wengine walitangulia wakatamka walioyatamka, yakawa ni matamko kinyume chako wewe, kwa kuwa wewe ni baraka. Bwana ameshakufanya kuwa baraka. Tamka kwenye ardhi hiyo, itasimama nyumba na nitakaa mahali hapa, nitakaa mahali hapa, nitakaa mahali hapa, nitakaa mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, katika damu ya Yesu Kristo. Tumwombe Bwana. Tutaingia tena. Bwana aliposema tainua mche iliyo sifa njema kwangu.
Iliyo sifa njema kwangu, miche iliyo sifa njema kwangu, ya kwamba niwe na sifa njema. Zile tabia zitakazoinuka, tabia iliyo njema zitainuka ndani yako, ziwe njema kwa kila mmoja. Ndio maana Biblia inasema Yesu akakuwa katika kimo akimpendeza Mungu na nini na wanadamu. Maanake sasa sifa njema zinazozaliwa ndani yako, hii miche ni tabia njema inayozaliwa ndani yako. Ukimpendeza Mungu na wanadamu, unapata kibali machoni pa watu. Jitamkie sifa njema, jitamkie tabia njema. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa kuwa Baba nimepokea ushindi dhidi ya dhambi iliyo kinatengeneza mazungumzo ndani yangu mabaya, na Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, lakini Bwana umeniokoa huko, nami ninajitamkia the characteristic, the character of Jesus, tabia ya Yesu, tabia ya Yesu, tabia ya Yesu iwe ndani yangu. Tabia ya Yesu kukaa ndani yako ni ya muhimu sana. Tabia ya Yesu kukaa kwenye maisha yako ni ya muhimu. Tabia ya Yesu, yeye anasema jifungeni nira, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, ni mtii. Hayo, hizo ni tabia za Yesu. Hizo ni tabia za Yesu ambazo zinachipuka kama mche, zinachipuka kama mche, zinainuliwa kama mche kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaweza ukajitamkia, jitamkie, jitamkie sifa hiyo, jitamkie hizo tabia, tabia ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Najitamkia tabia Bwana, tabia, tabia, tabia ya upole, tabia ya unyenyekevu, tabia ya usikivu, tabia ya usikivu kwa kiongozi wangu, tabia ya usikivu kwa kiongozi wangu, tabia ya usikivu kwa baba yangu, tabia ya usikivu kwa mama yangu, tabia ya usikivu kwa jirani yangu. Nimsikilize, nisiwe mtu mwenye kiburi, mtu aliyejeuri, mtu anayejiona, mtu ambaye anajiona peke yangu ya kwamba ninaishi duniani peke yangu. Oh, hayo yote ni miche mizuri, sifa njema zinainuliwa ndani yako, zinazaliwa ndani yako, zinazaliwa ndani yako katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninatamka mara sifa njema, sifa njema ndani yangu, tabia njema ndani yangu, tabia njema ndani yako, ziinuliwe tabia njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mwokozi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho kimefanyika. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Baba, makofi haya ni ya kwako. Tunakutukuza wewe. Tunakuhimidi wewe. Tunakuhimidi wewe. Tunakutukuza wewe. Tunakutukuza wewe. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa dakika kidogo tuombee mkutano, kwa kuwa ndio iko mbele yetu mkutano. Tamka neno kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya mkutano. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunauinua mkutano wa Bwana utakaofanyika Kilimanjaro. Uweka mikononi mwako Bwana. Tunaomba uweza wako katutangulie, jina lako na damu yako, vitu vyote, every equipment ambazo zinatakiwa, vile vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika eneo lile, unaweza kuviagiza kwanza, e Bwana, vikatutangulia, vinaweza vikatutangulia, neno la Mungu likatutangulia. Ndio maana Biblia ikasema neno nalo neno likamjia, nalo neno likamjia. Neno linaweza likauendea mji, neno linaweza likauendea mji. Oh, hakuna chochote kilichofanyika pasipo huyo neno. Unaweza kutamka juu ya mji ule na hilo neno likauendea mji wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, katika kijiji cha Kivurini. Neno la Bwana likaenda likatembea tembea, na lisikia sauti ya Bwana ikitembea, na sauti ya Bwana inaweza ikatembea kwenye eneo la Mwanga, tukaikuza sauti yake, ikakuzwa ikakuzwa, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Injili, sauti ya Injili. Tamka sauti ya Injili iinuliwe kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Taja, taja, taja sauti ya Injili, tamka sauti ya Injili, tamka sauti ya Injili, iinuliwe, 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 iinuliwe. Oh, ikiwekwa amplifier, amplifier ikiwekwa, maana yake Mungu atakuwa amelikuza neno lake kiasi kwamba kila atakayesikia atatamani kuanguka na kutubu na kumrejelea Bwana. Maana sifa ya Injili ni kuaminiwa na kuokolewa. Nasi tunaikuza sauti ya Injili, tunaikuza sauti ya Injili juu ya mtaa, katika kila nyumba, pita katika kila nyumba, taja katika kila nyumba, katika kila nyumba, katika korido, katika kila nyumba, katika kila njia, njia panda, simama njia panda.
Biblia inasema ya kwamba iko hekima ya Mungu inayolia katika njia panda. Inua sauti ya Injili katika njia panda, mahali watu walipokuwa wamepata utata ya kwamba amue nini, aende wapi, afanye nini, atakaposikia sauti ya Injili, oh, impe jina, impe njia ya kwamba njia ni hii ambayo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anayesema mimi ni njia, kweli na uzima. Tamka, tamka, tuza sauti yake kwenye wilaya ya Mwanga na katika kijiji cha Kiburini, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaubariki mtaa we Bwana, tunabariki wilaya, tunabariki na mkoa wote. Tutakapoingia Mungu ukapate kuokoa wale umewakusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mwokozi. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi.
Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Asante. Bwana, asante. Makubwa ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti ya biti. Sauti ya biti, sauti ya biti. Oh, imba katika roho, imba katika roho. Yote tuliyoomba, yote ambayo hatujaomba, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Nyanyua sauti yako kwa Bwana, imba katika roho. Hallelujah.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. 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 Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Anaweza kufanya mambo makubwa. Rikarabosh. Unastahili Bwana. Makofi kwa Bwana. Yes. Yes. Hallelujah. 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 Unafanya mambo makubwa zaidi ya yale tuombayo. Asante kwa mvua ya baraka. Asante kwa jambo lako. Hallelujah. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Wewe ni Mungu unaweza kufanya, na umefanya Bwana mambo makubwa kuliko yale tuyaombayo, kwa kuwa ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Sante kwa mema uliyoachilia kwetu. Ni Mungu tupae nguvu za kupata utajiri. Sante kwa neema, sante kwa baraka, sante kwa kibali, sante Bwana kwa fadhili kurabashete. Sante kwa malaika wako ulioachilia, na tunalipiga muhuri neno hili Bwana. Tunajiunganisha na maombi haya katika jina la Yesu. Tunajiunganisha na maombi haya katika damu ya Yesu. Mioyo yetu inasogea patakatifu pako. Asante kwa malaika wako ulioachilia kubariki watu wako, kuliinua wako, kutenda yaliyo makubwa kuliko yote tuliyoomba.
Asante kwa sababu unajibu kuliko yale tuombayo. Utukuzwe Mungu uwezaye kufanya mambo makubwa, mambo ya ajabu kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu, utukufu na heshima ni vya kwako katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi tena. Tukae tukuja na sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka, alafu tuweze. Karibu kwanza kabla ya sadaka.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumze tu mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhamasisha kanisa kwa ajili ya Injili ya Kristo. Amen. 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 Nakumbuka tulikuwa na mkesha wa kamati ya uinjilisti tarehe 15 mwezi huu. Tulikuja kuomba kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya Injili, kazi ya Injili na mkutano pia ambao tutaufanya Mwanga. Wakati tumemaliza kuomba tukarudia, kila mtu tukaenda nyumbani. Wakati nimefika nyumbani kwangu nikasikia mapepo yanaongea. Sasa wewe Doreen, je, unasema nini? Mapepo yakasema hivi, hivi hamna mambo ya kuomba, nyinyi mna shida nyingi, simuombee tu matatizo yenu mlionayo. Kwa nini mnaombea watu waokoke? Hamkupaswa kuomba hivyo. Mlitakiwa tu kuombea mambo mengi, mna shida, yani mna shida hivi hivi hivi, shida nyingi. Kwa nini mnaombea watu waokoke? Sikumbuki niliwajibuje, nadhani niliwadharau na nikanyamaza. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nimetaka kuzungumza hivi? Tuna huduma tunaendelea mbele, tuna mikutano mingi, mkutano ambao tunauandaa kama kanisa, mahali ambapo kanisa ndio linachipuka linaanza ni hapo Mwanga Kivulini. Lakini tutakuwa na mikutano maeneo mengi pia ambayo ni ya makanisa mengine. Mwaka jana tulikuwa na mkutano Morogoro, mwaka huu pia tuko nao. Mwezi wa 8 tutakuwa na mkutano Morogoro. Mwezi wa 7 tutakuwa na mkutano Mbeya. Mwezi wa 8 huo mwishoni tuna mkutano mahali pengine. Bwana asifiwe, Kigoma. Nitaka kusemaje? Kile unaweza kufanya, yani usipuuze. Anaweza akasimama kiongozi wa maombi hapa akasema tuombe kwa ajili ya watu kuhubiri. Ukisikia ndani yako kuna ugumu wa kuombea, na chelea kusema ni kazi ya yale mapepo, kwamba jiombea tu matatizo yako. Angalia akasema tuombee matatizo yako, watu wanapochangamka, sio? Anasahau kitu cha msingi, Mungu kwa Amen. Ukiugusa moyo wa Mungu kutafuta roho moja iliyopotea, kuna mambo ambayo kwenye maisha yako hautaka uombe, Mungu atakuwa na yaseti yenyewe, kwa sababu unaufurahisha moyo wake kutafuta roho iliyopotea. Amen. Ikiwa unaweza kumimina, omba, omwambie leo Yesu, Yesu, nikiamka usiku wa leo sitaombea mambo yangu, ninaomba kwa ajili ya wokovu wa watu tu. Nitaomba muda nitakaoomba leo, biashara yangu ninaunga mkono kazi, mission ya msalaba ya Kristo. Uone Yesu kama atakufurahia. Amen. Uone shetani kama mchawi atasogea kushoto aseme nifanye, asema we, hiki ni chombo changu cha injili. Acha kabisa, tafuta mtu aliyekaa ovyo ovyo uguse, sio huyu. Amen. Amen. Lakini pia Mungu akikubariki chochote kile Mungu amekubariki, twende pamoja tukahubiri injili. Amina. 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 Mungu atubariki. Jambo la pili ambalo nilikuwa nataka kuzungumza, kukumbusha kanisa kwa habari ya kujiandaa. Sichoke nikisimama hapa, ni vizuri kusema, sio? Tulikuwa kwenye maombi nadhani juzi, yes, ni juzi. Tumaliza tuko kwenye maombi ya usiku. Kama mnajua kila mtu anaomba, ratiba yetu tunaomba, sio? Tunaomba, wakati tunaanza kuomba, mara ninamsikia Mungu anasema, Mnaishi katika nyakati za jioni sana. Wakati anasema mnaishi katika nyakati za jioni sana, akaanza kunionyesha jua, nikaliona jua linaenda, jua linazamiaga magharibi, si ndio? Linachomozea mashariki, linaenda kuzama magharibi. Ninaliona jua hilo linatembea, linafika magharibi, linafika likawa linaenda kuzama. Anaposema tunaenda kwamba tunaelekea, tunaishi katika nyakati za jioni. Naliona jua limebaki ni kama kamebaki kajua kadogo, ni kale kajua kajioni ambako sio kakali, ambako muda wowote tunatazamia kazame giza liingie. Ndio nyakati tunazokaa. Mtu ambaye hajaokoka, tafuta wokovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ambaye spidi yake iko kidogo, ongeza spidi. Kuna dhambi fulani ina shida, tumeomba hapa ushindi. Kila mtu anajua maisha yake. Anasema mimi nikirudi nyumbani najipata bado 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 bado, nikikaa nasikia wivu. Rudi kwa Kristo Yesu, mwambie Yesu, naomba unikamilishe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na baada ya hiyo message tukaomba Mungu alikamilishe kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo, sio sisi hapa tu. Watoto wa Mungu ulimwenguni kote. Wako watu Mungu anajua, wako watu Mungu anajua ni nani na nani wanastahili uzima wa milele wako. Wale watu ambao sasa Mungu, wale watu ambao umewakusudia warithi uzima wa milele, kokote waliko fanya akili zao zisikie. Mwingine anaweza bado yuko kilabuni lakini ameandikiwa uzima wa milele. Yesu mfuate kilabuni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi ambao tumepata neema ya wokovu tuchangamke. Amen. Amen. Ombe Yesu nikamilishe udhaifu wangu mimi ni huu. Bado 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 nikikaa mawazo mabaya yanakuja. Nimejaribu kushinda kwa uwezo wangu siwezi, naomba unisaidie. Mungu atusaidie sote. Mungu atusaidie sote. Amen. Nashukuru kabisa. Mchungaji, karibu, unaweza kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio tuko nyakati za jioni. Jumamosi alionyesha saa. Amen. Wakati umeisha. Sasa ameonyesha jua tena. Ndani ya wiki hilo hilo tuko nyakati za jioni. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Amen. Kama tunafikiri mambo mengine, tengeneza, kagua moyo wako. Wapi amesalia, tengeneza, tubu, jiweke sawa sawa. Maana muda wowote italia. Amen. Yeye ajaye atarudi wala hatakawia. Yuko malangoni kulichukua kanisa lake. Tengeneza roho yako. Tengeneza maisha yako. Mwambie Yesu, usiniache. Utakaporudi Bwana unisaidie, na mimi niwe miongoni watakaonyakuliwa. Yesu nisaidie. Ni wakati wa kuilia roho yako. Yesu akasema jililieni ninyi na watoto wenu. Ililie roho yako uwe salama. Omba. Tumeweka nafasi ya kuomba usiku. Amka uombe, usilale. Tunaendelea na mfungo. Na tukimaliza tutamaliza mfungo, lakini maombi tutaendelea usiku. Amen. Kila mmoja amesema jiombee wewe, ombea watoto wako, ombea kanisa, ombea na vitu vingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mmoja jitahidi kufanya anapoweza kufanya na Mungu atakusaidia. Shika sadaka yako tu. Haleluya. Mwokozi wa ulimwengu, ni upendo wa namna gani ulionao kwa madhabahu hii? Umeendelea kutufunulia habari ya siku za mwisho, ya kwamba saa imefika ya kurudi kwako. Neno lako limetimia kwamba hupendi hata mmoja apotee, bali wote tufikirie toba. Lakini bado unasema ni wakati wa jioni, usiku umeendelea sana na mchana umekaribia. Yesu tusaidie, katikati yetu asiwepo atakayebaki. Saidia mama huyu na baba huyu, endelea kutuonya, endelea kutukaribia, tufunulie tupasao kutenda katika jina la Yesu. Bwana, tunaendelea maombi yetu, tunaomba neema yako. Angalia sadaka mtoto wako anatoa jioni ya leo. Sadaka hii inaiunganisha na maombi aliyoomba. Asante kwa sababu ni Mungu wa baraka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Ni mbegu katika ufalme wako. Tunapopanda Bwana, tukavune kwa utukufu wako katika jina la Yesu.